Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana Allah kwa neema zake, kwa hisani yake ametujalia mimi na wewe tukawa tuna afya njema mpaka tukawa tumeidiriki siku tukufu ya leo, siku ya Idi. Ni kiasi cha kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, pili namtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu dhidi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufanya yale aliyotuamrisha na kuacha kukatazika na yale aliyotukataza. Ahmad Shauqi mara kwa mara anatuambia, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa takallaba uryana walau kana kasia, endapo mtu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu hubadilika kuwa uchi wa mnyama, ijapo kavaa nguo tunamuona sisi. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo itaeleza yanayofungamana, yanayoendana na siku ya leo tukufu ya Eid. Siku ya leo najieleza. Leo ni siku ya kula na kunywa vya halali. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya watu kupongezana baada ya kutoka kwenye ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah akatupa kibali cha kufurahi na kusherehekea siku kama hii ya leo. Ndugu zangu, tulikuwa ndani ya Ramadhani, tulikuwa ndani ya chuo, tulikuwa ndani ya mafunzo. Tulipokuwa ndani ya Ramadhani, tuliojifunza ndani ya Ramadhani tuyafanyia kazi baada ya Ramadhani na katika maisha yetu yote, ndipo kufaulu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Ndugu zangu, maisha tuliyoishi ndani ya Ramadhani ndiyo maisha ambayo mwanadamu ambaye ni mimi na wewe inatakiwa tuishi nayo mpaka umri wetu wote na mpaka kuondoka katika hii dunia. Ndani ya Ramadhani, ndugu zangu, watu walikuwa wakarimu. Ndio maisha ambayo inatakiwa tuishi muda wote. Ndani ya Ramadhani watu walikuwa wanasaidiana. Ndio maisha ambayo inatakiwa aishi Muislamu. Ndani ya Ramadhani tulikuwa watu hatusemi uongo, watu walikuwa hawasengenyi, watu walikuwa hawafanyi namima. Ndio maisha ambayo Muislamu ambaye ni mimi na wewe tunatakiwa tuishi. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha tuliyoishi ndani ya Ramadhani tuishi nayo baada ya Ramadhani na katika maisha yetu yote mpaka kufa. Ramadhani imekwisha. Ilipokwisha Ramadhani, rabiha fihi rabihuna wa khasira fihi alkhasiruna. Kuna kundi limepata faida, kundi lipo lililopata faida, lililochuma ndani ya Ramadhani kwa kufanya yale yaliyoelekezwa ndani ya Qur'ani na katika mafundisho sahihi ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa khasira fihi alkhasiruna, kuna kundi limepata hasara ndani ya Ramadhani kwa kufanya yale ambayo yaliyokatazwa kwa kutokuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa ni wenye kupata hasara. Ndugu zangu, kufunga si kazi. Kazi ni kuilinda funga yako. Kufunga si kazi, kazi ni kuilinda funga yako. Kazi ni kulinda ibada yako uliyofanya ili isije ikawa ni habaa mansura. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani alipokuwa akimwelezea mwanamama mmoja aliyekuwa katika mji wa Madina. Huyu mwanamama anamuita Kharqa au Hamqa. Huyo alikuwa anapata tabu kufuma kitambaa kuanzia asubuhi, kitambaa mpaka jioni inafika, Anakifumua tena. Mwenyezi Mungu akatuambia, wala takunu kallati naqdati azlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe mfano wa mwanamama ambaye alipata tabu kufuma kitambaa kwa muda mrefu, ilipofika jioni tena akafunua. Na maanisha hivi, ndani ya Ramadhani tulijichunga na maasi, ndani ya Ramadhani tulikuwa kwenye toa na ibada mbalimbali. Isifike mahala Muislamu akarudi tena kwenye maasi. Mwenyezi Mungu anatukataza, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatukataza, na tunaambiwa siku ya leo atakayemuasi Allah siku kama ya leo, fakaannama aswahu fi yawmil wa'id, ni kana kwamba amemuasi Allah siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tumwogopeni Allah, dunia ndio hii inakwisha. Waislamu, nigusa jambo kidogo. Tuna tabia ya watu kuiga, tuna tabia ya watu kuiga tabia mbalimbali, kuiga vitu mbalimbali. Tatizo si kuiga, tatizo lipo unaiga kwa nani? Unayemuiga unaiga, unamuiga nani? Na hilo unaloliiga linaendana, linawafikiana na Qur'ani na mafundisho ya Nabii Muhammadin. Hapa ndo kwenye tatizo. Kwa hiyo mimi niseme wazi, ndugu zangu, kuiga si tatizo. Tatizo hilo uliloliiga liko sambamba na Qur'ani, limeruhusiwa na Qur'ani, limeruhusiwa na Nabii Muhammadin. Ndugu zangu Waislamu, tathmini inaonyesha vijana wengi wa Kiislamu ndio wenye vurugu. Tathmini inaonyesha vijana wengi Waislamu ndio wanavaa vibaya. Tathmini inaonyesha vijana wengi wa Kiislamu ndio wanyoaji vibaya, ndio wasuka rasta wakubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tathmini inaonyesha vijana wengi wa Kiislamu wanamuasi Allah na Nabii Muhammadin. Hawa ndio wanapotoka, wanaiga watu wa magharibi. Kwa nini tunawaiga watu ambao hatuwatambui? Kwa nini tunachukua mila ambazo hazipo katika katiba yetu wala katika mafundisho sahihi ya Nabii Muhammadin? Al-Eidu liman aada ila rabbi, Idi ni kwa yule ambaye aliyerudi kwa Mola wake. Huyu ndio kwake ndio Idi sahihi. Ndugu zangu, leo ni siku ya kula na kunywa, ni siku ya kufurahi. Tuwachunge watoto wetu, tusiwaachie wakazurura ovyo. Sehemu za kwenda kustarehe, sehemu za kwenda kupumzika ni kwenye mabaraza ya Idi, na sio Nyerere Square, wala si watoto kuzurura ovyo. Leo ni siku ya watu kupongezana, watu kutembeleana, kudumisha mapenzi yetu, mafunzo tuliyojifunza ndani ya Ramadhani na tuyafanyia kazi kwa vitendo baada ya Ramadhani, ili mtihani wetu uonekane kweli tumehitimu na tumeufanya vizuri. Leo ndugu zangu, ujumbe wa Idi ya leo, ujumbe wetu kwa leo, tuupige vita ushoga. Tunaendelea kupiga vita ushoga, usagaji, ndoa ya jinsia moja. Haijalishi tuna shida, haijalishi ni wahitaji, kwa hili hatukubaliani. Hata kama sauti yetu haitofika mbali, lakini Allah ni shahidi katika hili. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza sisi kama Waislamu, jambo hili mlilikemea vipi? Jambo hili ulishiriki vipi kulikemea? Ndugu zangu, ushoga jambo ambalo linaenea, jambo ambalo limeshikiliwa na watu wenye nafasi zao kwa kupitia mahala pabaya, bado nguvu zao za kifedha. Hatukubaliani nalo, hata kama tuna shida, hata kama ni wahitaji, na tuwe mabalozi katika hili. Niliwahi kusema katika mimbari hii, Mwenyezi Mungu katika hii dunia adhabu alizowahi kuwateremshia waliomuasi Allah haikuwahi kutokea adhabu kama ya kaumu Lut. Maana hawa mabwana waliadhibiwa mpaka na ardhi yao walipokuwa wakiishi Sodoma na Gomora, vijiji saba. Ndugu zanguni, tumtii Mwenyezi Mungu.
Turudi kwa Allah. Kuiga si tatizo, unachokiiga kinaendana na Qur'ani, hili ndo tatizo. Na haya matatizo ndugu zangu, inatakiwa tuekemee kwa nguvu zote bila kujali msaada. Tuko tayari kufa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini hatuko tayari kushindikizwa kuyafanya ambayo yanaendana na Qur'ani na mafundisho ya Nabii Muhammadin. Ni bora tufe. Ndugu zanguni, ni kama nilivyoeleza leo, watu wasirudi kwenye maasi. Vijana na kuhusieni, vijana wa Kiislamu na kuhusieni, pamoja na kuhusia nafsi yangu, jitathmini. Vaa yako ndio ile vaa iliyoruhusiwa katika Qur'ani na mafundisho ya Nabii Muhammad. Kunyoa kwako ndio anavyo, ndio tulivyoruhusiwa. Unavyonyoa ndio sawa, sheria inakuruhusu. Hakuna kupendeza kunakoendana kinyume na tofauti ya Qur'ani na mafundisho ya Nabii Muhammad, huko sio kupendeza. Hakuna fashion wala utandawazi wala kuendelea huko kukawa kunaenda kinyume na Qur'ani na mafundisho ya Nabii Muhammad, hayo siyo maendeleo. Turudini kwa Allah, tumtuini Allah. Ni bora watu wakuone wewe mshamba, hujui kunyoa, hujui mitindo, lakini upo ndani ya dini, upo ndani ya mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, laqad qultu ma qultu fa in ahsantu fa min Allah wa in akhtatu fa min nafsi wa shaytani. Innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi wa innal fajira yara dhunubahu kazubabi marra ala anfihi faqala bihi hakadha. Qulu jami'an astaghfirullah. Sallallahu alayhi wa sallam, atakayefunga Ramadhani akajaliwa akafuatiliza na siku sita za sita tu Shawwal, huyo anahesabiwa ni kama vile kafunga mwaka mzima. Ndugu zangu, suna ya sita tu Shawwali ni suna iliyosisitizwa sana na Nabii Muhammad, ni suna ambayo ni muhimu sana. Tuacheni masala ya kuogopeshana ya kwamba eti mtu akianza kufunga sita hatakiwi tena kuacha. Hapana, ni suna. Ikifika mahala huna uwezo tena wa kuendelea kufunga, unaweza ukaacha. Haina maana ya kwamba eti mtu akianza kufunga huyo hatakiwi kuacha, au mtu akifa inatakiwa apatikane moja katika wanandugu wa mrithi sita. Hapana, huu si utaratibu wala si mafundisho ya Nabii Muhammad, mafundisho ya Mtume. Suna hii ni suna iliyosisitizwa, tuendelee kuienzi, tuendelee ili tupate thawabu nyingi, lakini hairithiwi wala haina maana ya kwamba haiachwi ni mpaka ufe nayo. Hapana, ni wasaa wako na nafasi yako ya kuifunga suna hii. Tujitahidi sana, ni suna ambayo ni muhimu, unapata thawabu nyingi. Itoshe tu ya kwamba atakayefunga Ramadhani na sita anahesabiwa ni kama vile kafunga mwaka. Ndugu zangu, mbona ni thawabu kubwa, thawabu ni nyingi. Kwa nini tusimalize hizi siku sita tukawa sisi ni wenye kufunga mwaka mzima? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa rasuli sayyidi sanadil azim wa ala alihi wa ashabihi khususan minhum al-asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Murtada wa ala kafati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، ونكس أعداءك أعداء الدين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل عيدنا عيدا مبارك، اللهم اجعل هذا العيد عيدا مبارك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا وأينما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا وأينما كنا. يا عظيم يا عظيم يا عظيم، يرجى لكل عظيم. كل أمر عظيم قد أحاط بنا يزول بحقك بحقك يا عظيم.
Allahumma inna ta'ataka tasurruka innal ma'siyata la yadhurruka fahab lana ma yasurruka waghfir lana ma la yadhurruka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ataytana al-islam biduni an nas'alaka fala tahrimna al-jannata wa nahnu nas'aluka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأهم وأكبر. عيد مبارك. Mafundisho ya Nabii Muhammad ni taqabbal Allahu minna wa minkum. Eid mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum. Eid mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum.